Akizungumza wakati wa uzinduzi wa zoezi hilo, afisa wa nyanjani wa shirika hilo Seferio Bushuru anasema kuwa mpango huu wa uhamasisho utasaidia pakubwa kuelimisha wenyeji jinsi ya kujikinga na virusi vya korona wanapoendeleza shughuli zao za kila siku.
Tulikuwa na msukosuko kati ya county government na wamama ambao walikuwa wanafanya biashara, kwa sababu hawakuwa wanazingatia maagizo ambayo ilikuwa imewekwa na Ministry of Health. Lakini kwa saa hii sasa tumewapea vifaa ili wakienda katika soko kufanya biashara yao, small SME, wafanye biashara yao kwa njia ambayo inastahili na waweze kuzingatia ile maagizo ambayo wamepewa na Ministry of Health na Internal Security and Coordination.
Tumewaletea sanitizers, masabuni za kuosha mikono, ndoo, ili hao akina mama wanapotoka kwa nyumba wakienda sokoni wakaweze kuleta nyumbani kitu ambacho watawekea watoto kwa meza.
Ni mpango ambao umepongezwa pakubwa na wenyeji wa eneo hilo, wakiwemo wafanyabiashara wakisema kuwa wamenufaika pakubwa kutokana na misaada hiyo. Haya yanajiri wakati taifa la Kenya linapozidi kuandikisha idadi ya juu ya watu wanaoambukizwa ugonjwa huo.
Tumeelezewa jinsi tunavyoweza kujilinda dhidi ya hii mambo na korona, ili viini visienee kwa zaidi, maana viini vimeanza kuenea zaidi ni kwa sababu hatuzingatii maagizo na hata mafundisho jinsi tunavyoambiwa.
Vile tumepatako sabuni, wamama wenye wamekufiwa wachilinde, wamama tena wamekuwa ubaya, ndio wanafanya korona inakuwa, wanachukua watoto under 18 na mama iko na miaka 60.
Na kwingineko, akina mama wajane kaunti ya Kakamega wamepokea chakula cha msaada kutoka kwa shirika la maendeleo ya wanawake tawi la Kakamega. Akizungumza wakati wa kutoa chakula hicho, mwenyekiti wa shirika hilo Agnes Baraza ametoa wito kwa serikali kuangazia wasiojiweza kwenye jamii, hasa wakati huu mgumu wa janga la korona.
Vyakula vitafika namna gani kwa hii wamama? Ni hatua gani mnaenda kufanya muone vyakula viwafikie? Ni machozi ninalia kama mama.
Sisi nakuwa kuna unga hata kwa nyumba hata kidogo. Sisi nalala njaa. Mkusaidie. Mnataka niende wapi? Kenya mzima na nyinyi watu wasima yuko, wakubwa yetu yuko na mpiganga kura. Hiyo kura hii inaenda wapi? Kama siku nyingine sisi hawezi kupiga kura.
Ukosefu wa chakula kwa jamii zisizojiweza unaendelea kuwa kizungumkuti, huku baadhi yao wakihofia utapiamlo kutokana na makali ya njaa yanayosababishwa na janga la korona nchini. Caroline Obwamu, Runinga ya K24, saa 1.